It's another good time ndani ya Kenya, au sio? Jumatatu fulani hivi ndani ya tarehe fulani hivi, sijui siku gani, lakini najua leo ndio ile siku manze Uhuru anaenda kutuachilia uhuru. Leo ndio ile siku inakaa kale ka curfew kanaenda kufunguliwa, kale ka mabaa nini zifunguliwe. Lakini before your story, mtu wangu, Diamond akaamua leo atoe track. Hiyo track ndio leo naona Uhuru akifungua, tunaenda kubanjuka nayo pale klabu. Although ni ngoma fulani ya love song inaitwa Litawachoma. Nani hao Litawachoma? Zari Hamisa Mobetto, Tanasha, kujeni hapa mbio, kuna mzuka fulani na wahusu hivi. Zuchu featuring Diamond, Litawachoma, ngoma fulani amazing hivi. Video fulani hivi imefanywa location fulani ya msituni msituni hivi. Location iko tu sawa, najua walikuwa wanajaribu kitu tofauti though. Siwezi sema imenibamba sana, but ni location fulani safi, video safi, director Ken amejikaza, ngoma pia ni amazing and unaona pale kwa views inakimbiza sana. Kwa views sijui hawa jamaa views zao ni legit hivi ama wananunua hivi ama wanaweka ads hivi, but iko tu sawa. Si hapa Kenya hatumind, acha sisi tucheze tu na pesa yetu, wako tu sawa mazee. But anyways, let me react to this track and give you what I think about this track, eh? So ngoma yenyewe ni ngoma fulani safi. Diamond ameamua kurudi kwa zile style zake za kitambo, za before aanze kuimba hizi anyege nyege. So sio mbaya. To me it's not one of his best songs, sababu of course ni mtu amedo a lot of great songs, so it's one of those good songs. Pia Diamond hajaituangusha hata akafanya ngoma mbaya. Yeah, so it's one of those good songs and kama kawaida amejaribu kwenda extra. Ni mwana pale kwa mavazi amevaa nguo zingine hapo huwezi vaa ukiwa unatembea mtaani. Hiyo na hapa Kenya ukivaa hizo, mtu wangu, tunakucheka mbaya. But iko tu sawa, tunajua Tanzania pale mtajirombosa sana, mseme star wenu anapiga vitu unique. But nadhani alienda extra. Ndio maana nikaona pale Harmonize akijaribu kumrushia dongo akimwambia ati vile msimcheke, saa zingine ni ideas zinakuanga zinaisha, au sio? Hiyo ni ajali kazini. But anyways, manze, mziki inakuwaga na pressure fulani noma sana, sababu buda msee amedo vitu mingi sana, amefanya vitu mingi sana kwa hii industry, so msi expect pia ati kila itafikanga point pia amefanya vitu mob zenye zimetuimpress, so inafika point tunakuwa so strict kwake, akifanya kitu tu fulani tunaweza sema hapo leo na umechoma. So vitu zenye hiyo kitu amedo of course ni amazing sana, but kwa mtu mwenye anaanza akifanya kitu kama hiyo tutasema mazee huyu msee ameji outdo. But kwa Diamond, hiyo kwake ni kawaida because amedo vitu amazing zaidi. So ngoma iko tu sawa, dem huo Zuchu amejikaza, ameimba fiti, sauti pale kama kawaida, unajua amepatia. Hatuwezi laumu mazee. Lakini mazee, jua watu wawili vile wameshikana shikana kwa hiyo video, jua ni kama Diamond anatandika hii mali chini ya maji na hatujui nini. Mimi Diamond namtambua mazee vile alikunja vixen fulani hapo anaitwa Hamisa Mobetto kwa ile ngoma yao ya Salome mazee. Ilikuwanga tu jokes jokes ati huyu atakuwa anamkunja nini, akawa anaenda naye mashow. Nini nini kidogo, na alikuwa shaoa Zari hiyo time. Kidogo kidogo tunasikia mazee, Diamond alitia dem ball. So Zuchu achunge, Diamond naye achekange na hizi mali mazee. Diamond ndio upita akigonga hizi vitu mbaya sana. Diamond tunakuinamia, unatandika hizi vitu. Tanasha aliletaleta miezi mbili kwa ushamjaza kijana ucheke na hizi vitu. Sasa hivi amerudi huku Kenya anajikaza na ngoma. Pia anapiga muziki safi anyways. But anyways, ngoma ni safi. Views tunaona mnakimbiza pale vizuri tu sana. 3 hours mlikuwa like 160 views, 160K I mean. So iko tu sawa mazee, acha tuone vile itadua at the end of like a month hivi tuone ita. Najua hiyo ngoma mmeitoa mkimbize pale Alikiba na mediocre yake. Amcheki na amtaki hata Alikiba shine, buda ametoa ngoma 3 days ago, ndo nyinyi hao tena watiaji mmekuja kumtoa number 1 trending pale Tanzania. But iko tu sawa, nyinyi endeleeni tu kucompete hivyo vile. Najua tu jeshi pia sasa amewatayarishia tu kitu mahali fulani. Anawakujia tu jeshi na yeye anawakujia tu mahali fulani. So jibambeni while it last. Jeshi, lakini nimempigia debe sana Tanzania ananilipa. Simba uko tu sawa, najua hiyo number 1 trending unaenda kuishikilia, lakini pia King Kiba akisema atoki sijui mtafanya aje.
Anyways, that's my reaction for the song, man. I got a lot of things that I could say, lakini acha tu tuachie hapo na ngoja Uhuru mazee, hapa niko tu hapa na ngoja Uhuru atoe announcement muhimu sana leo, tuone kama curfew inaenda kuondolewa ndo tujibambe zaidi, but iko tu sawa mazee. Go check out Litawachoma by Diamond and Zuchu mazee, it's an amazing tune pale ndani ya YouTube. Alafu usisahau kupiga like na kucomment na kusubscribe kwa channel ya Kenyan Charts. Mi naitwa Mchokozi, msema ukweli mazee, na hivyo ndo mi nilitoka kwenda kununua avocado nipige na sembe, usio?